Naam, hiki ni kikosi cha Young Africans, kikosi ambacho kimesheheni nyota wengi kwelikweli wenye uwezo wa kulisakata kabumbu. Ni nyota ambao wamekuwa wakifanya kazi iliyotukuka, kazi hadhimu, kazi ya kipekee kabisa ya kuhakikisha wanapata ushindi, ya kuhakikisha Young Africans inaendelea kung'ara ndani na nje ya nchi, ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo nyota hao tunamzungumzia juu ya uwepo wa nyota Jean Othos Baleke, Mudathir Yahya Bas, lakini pia Bakari Nyondo Mwamnyeto, yupo Dickson Job, so far so good. Tunamwona pale Mohamed Sheikh Komen, yupo pia the ball dancer, si mwingine ni Pacome Zouzoua. Hapana shaka tunamwona pia nyota ambaye anatokea huko sasa, si mwingine Chadrack Isaka Boka. Huyu ni Congolese, ni kijana kutokea pale Congo, akiwa nyuma yake ni Stephane Aziz Ki, the left foot magician, au mwamba wa Ouagadougou unaweza kumuita hivyo, ambapo so far amekuwa akifanya kazi ambayo iko vizuri kwelikweli, kazi ambayo iko very fantastic na ndicho ambacho kimekuwa kikifanyika. Na huyu ni kitasa wa Young Africans, ni Ibrahim Bacca akiwa na jezi yake namba 4 kuhakikisha anaelekea katika uwanja wa mazoezi kujiandaa na michezo ijayo ya NBC Premier League, ligi ambayo ni ngumu, ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, ligi namba 5. Na huyu ni Clatous Chota Chama ni mwamba wa Lusaka. Tunamzungumzia pia uwepo wa Khalid Aucho, lakini pia Miguel Angel Gamondi, moja kati ya makocha ambao, na huyu ni Abubakar Salim Sure Boy, yeye anaelekea katika gari ile ambayo wachezaji wenzake wamekwea ni kuelekea katika uwanja wa mazoezi. Kila kitu kinaonekana kwenda vizuri, so far so good. Hapa ni Zanzibar kama ambavyo niliweza kukujuza hapo awali, moja kati ya miji ambayo iko vizuri kwelikweli, moja kati ya miji ambayo iko vizuri kwelikweli, na hawa ni vijana wa Kizanzibari, na huu ni uwanja mazoezi ambao Young Africans watautumia kuelekea katika michezo ijayo ya ambapo of course akitaomana kwelikweli, bado hawajakutana na Namungo Football Club, bado hawajakutana na timu zingine ambazo zinashiriki michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara kama vile KMC na timu nyingine nyingi. Na huyu ni Miguel Angel Gamondi, mmoja kati ya makocha wenye uwezo mkubwa kufundisha mpira. Huyu ni Clement Mzize, so far so good. Tunawaona hawa ni nyota wa Young Africans, kikosi ambacho kimetimia kwelikweli, mastani wa kutosha, professional players ni wengi kwelikweli, na hichi ndicho ambacho kinatoa the real definition of football club, ni kuwa na choice nyingi katika kila nafasi ambayo utakuwa unaigusa. Ukigusa nafasi ya ulinzi, ukigusa nafasi ya goalkeeping, ukigusa nafasi ya striking, tunaona na jinsi gani ambavyo pengine Young Africans imekuwa ni matajiri wa wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu. Naam, huyu ni nyota wa zamani mfungaji ambaye tunamzungumzia Mzimbabwe Prince Mpumelelo Dube, na huyu ni mwalimu katika ile technical bench ya Young Africans. Tunaye huyu mtu ambaye amekuwa akifanya kazi maridadi kweli kweli. Naam, hichi ndicho ambacho kinafanyika, na hawa ni wachezaji ambao wanafunga viatu vyao kuhakikisha wanafanya mazoezi kuelekea katika mchezo ambao BM3 hapana shaka ni Bakari Nondo Mwamnyeto namba 3, nyota huyu ambaye amekuwa na uwezo mkubwa kuzuia, amekuwa na uwezo mkubwa wa kulisakata soka, yuko katika uwanja wa mazoezi na ni kawaida yake kuonekana katika hali ya namna hii ya unadhifu, hali ambayo imekuwa ikiwa motivate, imekuwa ikiwafurahisha watu wengi, imekuwa ni hali ambayo ni very fantastic situation. Huyu ni kocha mazoezi, tunazungumzia ni fitness coach ambaye amekuwa akifanya kazi ngumu, kazi ambayo huyu ni Ibrahim Bacca amefunga vidole vyake, inaonyesha ni jinsi gani ambavyo vidole hivyo vina shida, maumivu anayoyapata imekuwa ni maumivu ambayo hayaelezeki. Mara nyingi amekuwa akieleza kwamba anapata maumivu makali sana, kitu ambacho wakati mwingine kinamnyima raha, kinamnyima ufanisi wake katika kucheza mpira, lakini so far so good, ni kazi yake ambayo ameichagua katika hali ya kuvuja jasho, kuvuja damu, yeye ataendelea kuitumikia klabu ya Young Africans. So moja na mbili ambavyo pengine tunaweza tukavizungumza hivi sasa ni juu ya uwepo wa Maxi Mpia Nzengeli katika eneo lile la katika dimba lile la kati akitumika kama versatile player, kama mchezaji ambaye hana eneo maalum la kukaba, yeye anaweza kurotate katika eneo zima ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo kubwa la kiwanja, na hapa ndipo ambapo naona umuhimu wa wachezaji kadhaa, ambapo pia unaona makali ya wachezaji kadhaa ikiwemo Stephane Aziz Ki, ikiwemo Pacome Zouzoua, ikiwemo Chama, ikiwemo Mudathir Yahya, Khalid Aucho. Ni kazi kubwa inayofanya ama inayolainishwa na mchezaji huyu ambaye tunamzungumzia. Si mwingine ni nyota huyu wa. Naam, ni utaratibu wa kawaida kwa upande wa Young Africans wachezaji kuweza kufanya mazoezi kabla ya mechi kuanza, lakini pia tunaona jinsi gani ambavyo walimu wamekuwa na ile cooperation ama tunaweza tukazungumza kwa juu ya maelewano mazuri ambayo yamekuwa yakifanyika kuwajenga wachezaji kisaikolojia kabla ya mechi kuanza. Kila mwalimu Yanga na walimu wengi ambao of course wamekuwa wakifanya kazi ngumu kwelikweli ya kufundisha mpira, lakini tunaona ni jinsi gani ambavyo pengine uwepo wa kocha Miguel Angel Gamondi amekuwa akizungumza na wachezaji mmoja mmoja, yani amekuwa akizungumza na mchezaji mmoja mmoja kuweza kupromote confidence yake, kupromote kile kitu ambacho anahisi yeye anaweza kukifanya ndani ya dakika 90. Basi amekuwa akimwambia kwamba amekuwa akizungumza na wachezaji mara kwa mara kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, kuhakikisha mchezaji apotezi of course ile confidence yake. Lakini tunazungumzia katika hali ambayo ni a very positive way kwamba kocha msaidizi wa Young Africans amekuwa ni kocha mwenye mchango mkubwa, ingawa haimbwi sana na mashabiki, haimbwi sana na viongozi, lakini pia haimbwi sana na watu ama wadau wa mpira, lakini watu ambao tunafuatilia mpira kwa karibu, watu ambao tunafuatilia mpira kwa mawanda mapana, tunaona umuhimu wa Musa Doumbia, raia huyo wa Senegal, moja ya watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kulisakata ama wa kufundisha mpira. Utaona ni jinsi gani ambavyo kama wakati Miguel Angel Gamondi mechi imempalia, yeye anasimama na kutoa maelekezo kadha wa kadha, ni kitu gani hasa ambacho anapaswa kifanyike, na hicho ndicho ambacho amekuwa akifanya na impact yake inakuwa ni positive impact. Na this time around tunaona ni jinsi gani ambavyo kikosi hicho kabla ya kuanza mazoezi wanasali kwa pamoja, wanaomba kila mmoja awe na afya njema. Kocha anazungumza na mchezaji mmoja mmoja kama ambavyo unaona hapo. Khalid Aucho anazungumza na Miguel Angel Gamondi kwa wakati wake, na kila kitu kinakuwa ni vizuri, kila kitu kinakuwa ni kizuri, kinakuwa ni kitu ambacho of course inajengwa timu ambayo ni very competitive team, very strong team, very stable team, timu ambayo si kwa bahati mbaya, ni timu ambayo inafanya vizuri, ni timu ambayo inapambana kwelikweli kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri. Naam, ni fitness coach wa Young Africans katika majukumu yake ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Moja kati ya timu ambazo zinafanya mazoezi ya nguvu haswa ni Young Africans. Vifaa vya mazoezi wanavyovitumia ni a very modern physical tools, a very modern physical tools, ni tools ambazo ziko very stable, very strong na quality yake ni hali ya juu, na ndio maana unakuta hata wachezaji nao wana quality ambayo inafanana na mazingira ambayo wanaishi. Avic Town ni moja kati ya miji ambayo of course miji midogo ambayo inakuwa ina mazingira mazuri na wachezaji wazuri na ina uongozi mzuri na ina kila kitu kizuri. So far so good ni kitu ambacho Young Africans kupitia rais wao wanapaswa kupongezwa. Engineer Hersi Said amekuwa akifanya kazi ngumu, kazi nzito, kazi ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Naam, na hichi ndicho ambacho kinafanyika. Prince Mpumelelo Dube yupo hapa, lakini pia Max Nzengeli pia Yao Kouassi Attohoula, Chadrack Isaka Boka, Dickson Job, lakini pia Ibrahim Bacca yuko katika kikosi hichi, Dickson Kibabage, Clement Mzize, Jean Othos Baleke, hapana shaka Khalid Aucho na wachezaji wengine Duke Abuya, Mudathir Yahya Bas, Shabo Abubakar, Jonas Gerard Mkude na wachezaji wengine wengi hapo katika kikosi hichi kuhakikisha kila kitu.